Bosi, umesema ex wako ni mtoto wa nani?
Msema Sanja.
Haya, sawa, watumiwa tunao wote hapa. Sawa sawa. Tukio limetokea majira ya saa 7 mchana. Mshtakiwa namba moja ni Diamond Platnumz. Wewe unashtuka nini? Utataja wenzako uliokuwa nao eneo la tukio.
Wake Mungu siwezi sema.
Utaozea jela. Mshtakiwa namba mbili Dulla Makabila. Afande anakusumbua nini? Wewe unasumbua sumbua nini?
Naomba mnifungue niondoke.
Hamna kufunguliwa hapa mpaka utaje wote uliokuwa nao.
Nishasema sijui chochote.
Utaozea ndani. Mshtakiwa namba tatu ambaye amekutwa eneo la tukio, huyu nahisi anaweza akawa ndo mwenyewe kabisa. Ni Marioo. Marioo, ulikuwa na kina nani? Maana leo tukio tumekukuta ni wewe upo, mlikuwa watatu. Ulikuwa na kina nani wenzako baba?
Nilikuwa na wanangu kina Chino,
Chino. Chino. Mwingine?
kawa na wanangu kina Papilo, tunakula majani.
Papilo. Mwingine?
Ile nipo na wanangu kina Bwai, ndo ikapita bebe fulani.
Ehe, hapo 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 hapo. Kwa hiyo ndo baada ya kupita nyie mkaona na nyie mpite naye. Nyie mnauzia jela nyie. Afande James, una lingine la kuongezea hapo?
And let me make one thing clear.
Ehe.
Bra bra bra, staki kusikia.
Sawa, wameelewa, wanauzia jela ndani hapo. Jamani, msisahau kusubscribe basi. TikTok huko msisahau kufollow, comment. Wekeni ma comment yenu.